Nimeona ushindi wao, tumeona papatu papatu na nini kama kawaida, kipindi cha pili wakitoka kule wapi wakirudi huku no yene, lakini kipindi cha kwanza jasho liwatoka.
Game ya mpango.
Si yote kwa yote, tunasema tunachohitaji ni pointi tatu. Tumeangalia kikosi cha Simba juzi, mchezaji Ladack Chasambi alionyesha kiwango kizuri kabisa, alituonyesha Miquissone yule alionaniwa au Shiza Kichuya yule, tulikuwa tunamuona akija nyuma anapokonya mipira, lakini anapiga pasi na mwendelezo wake, anapoachia mpira basi anatafuta shimo iliyoharibika, na yeye anarudi kwenye kufanya recovering na kuanza moja. Alikuwa akiama huku na huku, wakati yuko upande wa kulia niliona alipiga cross zaidi ya 4, lakini alifanya miingio ya kuingia kwenye 18 hakuweza, lakini alipiga tu mashuti ya tulikosa. Lakini niliona Edwin Charles Balua aliingia na yeye tukamuona katikati, alikuwa kama namba 10 anacheza winga, anakuja winga hii, lakini tuliona alivyokuwa anaichambua Prison. Bahati haikuwa yetu, tulipoteza ule mchezo. Unasemaje wakati huu?
Mimi nimalizie kidogo. Nimwambie sisi mashabiki wa klabu ya Simba tunawapendaga sana wachezaji wetu sana, na ndio maana leo naona mwenzetu huyu ameamua kuvaa uhusika wa Willy Essomba Onana. Haya ni mahaba, ni zaidi ya mahaba. Na katika wachezaji ambao katika timu ambayo ina mashabiki na mapenzi ya dhati, basi Simba Club ukanda huu wa CECAFA tunaongoza. Tunawapenda sana wachezaji wetu. Emmanuel Arnold Okwi alikuwa akienda Kariakoo, alikuwa akifanya shopping bure. Kwa sababu ni mapenzi. Sasa Aishi Salum Manula tunampenda sana na Watanzania wanampenda sana. Nadhani anatumia hiyo nafasi ya sisi kumpenda sana kutuumiza. Sisi tumwambie tu kama anahisi hawezi kucheza klabu ya Simba, bora tuachie klabu ya Simba akatafuta malisho kwingine, kwa sababu hawezi akawa ni mtu ambaye atugharimu kila siku kwa makosa ambayo ni tunaona ni sio ya kibinadamu, ni makosa ya makusudi kabisa. Unaona kabisa mpira anaweza kadaka lakini hawezi kudaka. Sisi tunaona vizuri. Sisi tunataka ligi, tumechoka miaka miwili hatujachukua ubingwa. Unasemaje? Miaka miwili hatujachukua ubingwa.
Umekaa umezungumza kitu hujaweza kuifafanua vizuri. Na mtu kasha mimi niliuona ule mpira wakati mpira wa Prison
Kula.
Mbangula alivyokuwa ile anapiga ya mwisho nje ya 18 kabisa, mita kama nje ya 18, na ule mpira alivyopiga ule mrefu ulikuwa ni mmoja tu wa goli la kwanza alivyopiga Manula alikuwa yuko kwenye tatu ya lango lake.
Simon Bangu.
Sawa, tukisema kwenye moja golini pale, lakini alikuwa kama kwenye tatu.
Mbili, kwa tatu kuna ligi ziengo.
Ule mpira ulivyopigwa ulienda kuishia kwenye sita, lakini hakuweza kutoka golini kwa sababu angetoka angeenda kuchukua yeye kabla ya yule kufika, kwa sababu yule alikuwa yuko nje ya 18 ndo akaupiga mrefu.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye hakusogea. Ile nadhani imeweza kutuzofisha wanasimba.
Kabisa tumeumia.
Wanasimba tunahitaji ushindi, lakini wanasimba tunahitaji kwamba ubingwa ni upo.
Tumeumia mno.
Ubingwa wala mimi sijakata tamaa, wewe mwenzangu umekata tamaa.
Mimi sijakata tamaa bado.
Ubingwa ni upo, ila kama tutakuwa yanajirudia makosa ya kupoteza mchezo, ubingwa nadhani hautakuwepo.
Kwa matokeo haya ya leo ya Yanga hayawapi pressure yoyote kwenye huu ubingwa?
Bado tunaenda.
Bado.
Si unajua pointi 7 sio nyingi.
Bado kabisa bado. Pointi 7.
7 sio nyingi. Ligi bado ndio. Kuna sehemu utaona kutakuwa kugumu. Hakuna sehemu iliyokuwa kila sehemu nyepesi. Umeona? Lakini kama tutaendelea kupoteza kila siku, kama tunapoteza hivi kama tulivyopoteza juzi, itakuwa na nani. Juzi mpira ulichezwa, wachezaji walijituma, walipambana vizuri, lakini makosa ya mlinda mlango wetu yaliweza tu kugharimu na yalituumiza sana. Makosa ya mlinda mlango, kwa sababu sisi wote tumecheza mpira, tunajua mpira. Lakini ukiangalia goli la pili pia ilikuwa huku mtu yupo impossible angle, anachokifanya yeye aidha apige chini au apige juu upangue. Kwa hiyo ina maana akipiga chini lazima uzuie, na mtu yupo karibu lazima rebounds iwepo, lakini alitanua miguu, inawezekana kwa bahati mbaya, lakini lile la kwanza kiukweli limetusikitisha.
Asante sana.